Mwambie mwenzako usiharibu majina ya watu. Majina yanahangaikiwa. Mwambie usiharibu majina ya watu. Majina yanahangaikiwa. Na amuru anayeharibu jina lako la kwake liharibike mara saba zaidi kwa jina la Yesu. Umetengeneza jina lako kwa miaka mingi, alafu kisempele kimoja mahali kinaanza kuharibu jina lako. Na mimi nasema kama alivyoambia Baba Ibrahim. Baba Ibrahimu alipobadilishwa jina akaambiwa, atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlani, utakuwa baraka kwa mataifa. Ninaamuru kuanzia leo, anayekusemea maneno mabaya, mabaya yampate yeye. Biblia inasema yeye alipaye ubaya kwa wema, ubaya hautatoka nyumbani kwake. Na sukuma ubaya kwake yeye, umpate yeye na familia yake, umpate na watoto wake. Ninaamuru malaika wabaya wamfuatilie, wamkimbize, akikimbilia njia ya utelezi aanguke, asipate wa kumsaidia. Nasema nikisema mimi Mungu amesema, nikizungumza mimi Mungu amesema, nikiamua mimi Mungu ameamua. Naamuru kuanzia sasa, wale walioharibu jina la biashara yako, jina la ndoa yako, jina la mume wako, jina la watoto, na wasukumia shimoni. Hebu sema sukuma. Mimi nikisema jambo limeshakuwa. Kuna mtu mmoja kwenye mahojiano akauliza, wewe ni nani eti ukisema jambo limeshakuwa? Subiri, utagundua. Kama ungalijua ni nani akuombaye maji, wewe ungemwomba moja maji, naye angekupa maji ya uzima. Lakini sasa yamefichwa machoni pako, haujui unachofanya. Wewe ni nani ukisema imekuwa, imekuwa? Na narudia tena, nikisema jambo imeshafanyika. Yeah. Hey. Wana wa Mungu ukiwazingua wana kawaida ya kutembea juu ya maji. Wana wa Mungu ukiwazingua wana kawaida ya kugeuza mawe kuwa mikate. Wana wa Mungu ukiwasumbua sumbua wana kawaida ya kumwamuru samaki atoe fedha. Wana wa Mungu ukiwazingua zingua wana kawaida ukiwafukia kwenye kifusi ukaweka na jiwe. Wana wa Mungu wana tabia yao. Ukiwafukia mahala ukaweka na jiwe, wana wa Mungu wana nini? Wana tabia yao. Tabia yao ni ipi? Ya kwanza, huwa wanakubali chini ya jiwe, wanakaa tu. Wanakaa siku ya kwanza wanasema hamna neno, mcheke wote, wacha nikae. Wanakaa siku ya pili ili mseme kwamba amekaa chini ya jiwe. Lakini nakwambia siku ya tatu malaika huwa anashuka kutoka mbinguni na sura yake kama umeme na mavazi yake meupe, anaviringisha jiwe, na akitoka ndani haingii tena. Haleluya.